Another nominees kwa upande wa album bora ya mwaka 2024, si ndivyo? Sasa TMA imeendelea kutaja wasanii wanaowania vipengele tofauti tofauti kwenye tuzo ambazo imetangaza kipengele cha album bora ya mwaka, na walioingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha album bora ya mwaka 2024 ni pamoja na Rayvanny na albamu yake ya Flowers, Harmonize na Visit Bongo, Navy Kenzo na albamu yake ya Most People Want This, Abigail Chams pamoja na albamu yake ya Five, na D-Voice pia amefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi cha album bora ya mwaka 2024 kwa albamu yake ya Swahili Kid. Wewe unahisi hapa nani ataingia na kuchukua tuzo hiyo ya album bora ya mwaka? Tukizingatia album ni nyingi, wasanii wanaachia album ni nyingi. Hapa tujataja wasanii kibao ambao wana album zao kali tu, lakini ambazo zimefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho basi ni hao tu, tukimsemea Aika na Nalil, D-Voice, Abigail Chams, Harmonize na Rayvanny. Sasa nani atakayechukua tuzo hiyo ya album bora ya mwaka 2024? Nikukumbushe tu kwamba juzi kati nilikutajia ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha the best hip hop song of the year, lakini sio hivyo tu, pia nilikutajia na wale ambao ni the best hip hop artist of the year, ambapo the best hip hop artist of the year nilikutajia ameingia Kontawa, alikuwa ameingia Stamina, ameingia Joh Makini, na pia nilikutajia Rosa Ree. Sasa Rosa Ree ni msichana pekee ambaye amebahatika kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha the best hip hop artist of the year 2024 kwa mwaka huu 2024, si ndivyo? Lakini baada ya tuzo hizo kutangazwa sasa kwamba wanaowaniwa ni hao, lakini tumeona mapokeo kidogo yamekuwa tofauti kwa wasanii, hasa hasa nimzungumzie Rosa Ree ambaye alipanda kwenye Instagram page yake pamoja na TikTok kwa maana ya kurasa zake za kijamii na kuongea kwamba anashukuru kwa kuwa nominated, kuwa miongoni mwa wagombea wa tuzo hizo, lakini design kama hajafanyiwa haki kwenye upande wa the best hip hop song of the year, kwa sababu anasema kwamba nyimbo yake ya Omolo, Mama Omolo, ilikuwa ni hit song, unaona, na hakuna nyimbo yoyote ya hip hop ambayo imeipikwa. Nilikutajia kwamba alioingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha nyimbo ya hip hop bora ya mwaka 2024 ni Country Wizzy pamoja na Rapture walikuwa. Sasa Rosa Ree kilichomshangaza ni kwamba ameingia kwenye the best hip hop artist of the year, lakini the best hip hop song of the year hajachaguliwa, yani hajachaguliwa kuwania tuzo ya nyimbo ya hip hop bora ya mwaka 2024. Sasa kidogo imesisimua mashabiki kwa sababu unaona kama mbona design kama hana shukrani huyo na nini umeingia. Kuna watu ambao hawajaingia, hawajabi nominated kwenye tuzo zozote. Ukiangalia hasa hip hop Tanzania inafanywa na watu wengi, si ndivyo? Hujataja kina Frida Amani, hujataja kina Chemical na wengine kibao ambao chipukizi na wengine wanaofanya vizuri, lakini yeye ameingia, lakini mbona kama mdomo mdomo hivi na nini. Kwa hiyo imeleta sintofahamu. Sijafahamu kwa TMA Tanzania Music Awards wataamua nini kuhusiana na hilo baada ya Rosa Ree kutoa kile ambacho kiko moyoni kwamba hajapendezwa. Anatumia nguvu nyingi kama mwanamke kupambana, kusukuma kazi ziende na nini, lakini mwisho wa siku nyimbo yake haikuchaguliwa, wakati ni nyimbo ambayo hamna nyimbo nyingine ya hip hop iliyoipiku Mama Omolo. Hayo ni machache tu kwa sasa hivi. Langu jina ni Limi_IP Instagram, lakini hii ni CFM Tanzania. Nitaendelea kukusanua na many of the biggest stories zinazojiri ndani na nje ya nchi. Kaka hapo kaka kutulia, then shusha comment yako useme kwamba vipi Rosa Ree alitakiwa akae kimya tu na kushukuru hata kupewa kuwania tuzo hiyo moja, au alikidhi kuingia kwenye tuzo zote mbili. Maoni yako wewe ni yapi? Tushie comment kupitia CFM Tanzania Instagram, CFM Tanzania YouTube, lakini Limi_IP Instagram. Utakometisha kinoma noma.